Wananchi hao wametoa kilio hicho kwa mbunge wa jimbo hilo Dr. Tulia Ackson, wakimwomba kuwatafutia eneo la kufanyia maziko ili kuwasaidia kulifanya jiji la Mbeya kuwa na muonekano wa jiji kama majiji mengine yaliyopo nchini, huku wengine wakimpongeza mbunge huyo jinsi alivyopambana kuhakikisha jimbo lake linakuwa vizuri.
Sababu jiji linaendelea na sasa hivi kama unavyoona maendeleo yako makubwa, lakini tatizo la sisi watu wa Mwansekwa bado tunazikana kwenye nyumba zetu kiasi kwamba hata miundombinu huwezi ukaendeleza tena. Sasa pendekezo, kuna kipindi niliongea na mkutano hadhara wa kijiji kwamba kwa sababu sisi mali asili imetukuta hapa, kwa nini tusichukue eneo ambalo liko karibu na barabara ili tuweze kufanya ni kuwa eneo la mazishi kwa ajili ya wananchi wa Mwansekwa.
Wamejenga madarasa mawili ya kisasa kabisa. Ingawaje ndugu wananchi, hilo nimeliwasilisha. Meya mnayemuona hapa hakututupa, ametupa ushirikiano kikamilifu. Nilishawaeleza kwenye mikutano kwamba kuna fedha zimetengwa milioni 13 kwa ajili ya ukarabati wa shule zetu za msingi hapa ya msingi. Makofi mengi kwa meya wetu.
Kwa upande wake, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Tulia Ackson amewaahidi wananchi hao kwenda kuzungumza na Wakala wa Misitu Tanzania TFS kutenga eneo la kuwakabidhi wananchi hao kwa ajili ya maziko ya ndugu zao.
Maziko amesema kuhusu hao watu wa misitu kwa maana ya TFS, tutazungumza nao tuone uwezekano wa hilo jambo, na nafikiri kwa kweli ni jambo la heri, kwa sababu maeneo ya mijini kwamba kila mtu atakuwa anazika nyumbani kwake kidogo inaleta changamoto. Sasa mimi nataka tu kujua kabla hata sijaenda huko TFS, hili ni jambo ambalo ninyi wana Mwansekwa mmekubaliana kwamba sasa mtaacha kuzika majumbani tuanze kuzika pale, au niwape muda mfanye mkutano wenu na mheshimiwa diwani mkubaliane, ndio nikaombe eneo. Kwa upande mmoja tutaenda kuzungumza na watu wa TFS, lakini kwa upande mwingine tutatazama pia kwa ujumla ramani yetu ya Mwansekwa, yale maeneo ambayo ni ya halmashauri hapa, tutajaribu kuona eneo gani litolewe kwa ajili ya maziko kama tutalipata.